Nitetee, sauti ya wanyonge. Nitetee, sauti ya wanyonge.
Mtazamaji unayetufuatilia, tumekuja wale watu ambao unapenda kuwasikiliza kwa sababu ya afya yako. Hapa niko pembeni yangu na Dr. Subira, tunakuletea mazuri ambayo yanakwenda kuwa faida kwako. Kwanza, Subira, mambo?
Poa kabisa, za kwako?
Uko poa?
Niko poa sana.
Hivi kwa nini watu wanafananisha sauti yangu na ya kwako?
Nafikiri duniani wawili wawili.
Kwenye sauti tu.
Kwenye sauti na kwenye sura. Mimi nimefika Dar es Salaam kwenye ile semina ya juzi. Tulienda kutoa semina ya afya, utaishije bila changamoto za maradhi mwilini. Dada mmoja akaniambia umefanana na Flora Nitetee. Nikacheka sana. Nikamwambia nimefanana sura, nimefanana sauti. Akaniambia vyote. Nilicheka sana.
Oh, basi mara nyingi tukipiga simu akipokea, nikipokea mimi, akipokea Subira, mtu anajua ni Flora yule yule. Kwa hiyo ninakushukuru sana kwanza kwa kuendelea kuwa na sisi Mwanza, lakini pia nakushukuru kwa elimu ambayo umekuwa ukitoa, lakini nakushukuru zaidi kwa kile ambacho tunakwenda kukifanya kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania waondoke kwenye MLM.
Yes.
Hey,
Yes, ambacho ni kitu kikubwa kikubwa sana.
MLM, bye bye.
Bye bye.
Turudi Eden, si ndio?
Yes.
Sasa kwanza ninaomba kabla sijakwenda kuongea na Subira, maanake watu wanapiga simu wengi sana, naomba kuwa wakala, naomba kuwa wakala, naomba, yani tunapokea simu nyingi za kuwa wakala, lakini pia tunapokea simu za kampuni ya Jambo, watu wanataka kuuza product zao, wanataka kuwa wakala pia.
Wakala. Nataka kuwa wakala.
Tumekuwa tukiwaelekeza, wanapiga simu kule, wanapata huduma na wanaendelea kupata huduma ya kuwa wakala, wale ambao wako tayari kuwa wakala wa Jambo. Lakini pia kwa wale ambao wamekuwa wakipiga simu nyingi wanataka kuwa wakala wa bidhaa zetu, mimi naomba niuze, nifanye nini ili zina kipato kikubwa sana. Ukifanya biashara na bidhaa za Nifo huwezi kujuta kabisa. Kwanza zinakusaidia wewe na familia yako, lakini pili zinakuingizia kipato. Kuna mfumo mzuri sana ambao tumeutengeneza ili uweze kuuza bidhaa zetu na upate kipato, lakini pia uweze kulinda afya yako. Na kuna mawili, unaweza ukajiunga na hicho kifurushi ambacho tumekitengeneza ukatumia wewe na familia yako, lakini unaweza kujiunga na kile kifurushi ambacho tumekitengeneza ukawauzia wengine, hasa watu ambao wameshawahi kutumia bidhaa zetu. Ni vizuri sana ukachukua kwa ajili ya kuwauzia wengine wapate na wao faida ambayo umeipata. Subira, mtu anatakiwa awe na nini? Anatakiwa asaidike vipi ili aweze kuuza bidhaa zetu za Nifo?
Mtu ambaye anatakiwa auze bidhaa zetu za Nifo ni very simple. Awe mtu ambaye amefika umri wa miaka 18, anajua kusoma na kuandika, anajua kuongea na watu, alafu tutampa maelekezo jinsi ya kufanya. Kitu cha kwanza anatakiwa ajilipie kama ada ya utambuzi shilingi 70,000, atapata ID namba kama kitambulisho chake cha kumtambulisha popote atakapokwenda kuzitangaza hizi bidhaa. Atapata t-shirt pamoja na kofia, atapata kitabu kizuri kinachoelezea magonjwa na bidhaa zinazoenda kutibu hilo tatizo ambalo mgonjwa atakayekutana naye atamuelezea. Kwa hiyo hata kuwa na changamoto za kwenda darasani, yeye atasoma kitabu, amekutana na mgonjwa wa kisukari, ataangalia kisukari kinatibiwa na bidhaa gani ambazo atajua kabisa hizi bidhaa zinaenda moja kwa moja kwenye kongosho. Kwa hiyo elimu ya kutosha itakuwa ndani ya kile kitabu. Kwa hiyo kwa 70,000 unakuwa mwanachama wa kiwango cha kawaida. Kuna kiwango cha watu ambao wanataka kufungua kliniki au wanataka kufungua maduka, nao wanakuwa na package zao. Kwa hiyo karibuni sana, tutakuwa tunapita mkoa kwa mkoa. Tunaanza mkoa wa Kigoma, tutakwenda Tanga, tunaenda Arusha, tutafika mpaka Zanzibar. Ratiba maalum kwa ajili ya hizi semina za afya, tutaishije bila changamoto za maradhi mwilini, zitaanza kutangazwa mwisho wa mwezi huu. Kaa standby kuangalia vipindi vyetu ili ujue ratiba ya mkoa wako. Karibuni sana.
Lakini wale ambao wako tayari wanaweza wakaanza na ile 70,000, anapata bidhaa, lakini anapata na hizo vifurushi vyote ambavyo vipo, na anaweza akaanzia hapo.
Utambulisho. Ndio.
Na yule anayeumwa naye anataka kutumia product zetu anaweza pia akaanzia na hiyo hiyo 70,000 na akapata kile kitabu ambacho kitamuelekeza huu mwani unautumia vipi, moringa unautumia vipi, dawa ya bawasili unaitumia vipi, na akaendelea zaidi na akajipanua, si ndio?
Ndio.
Okay, natamani uniangalie wewe ambaye unatumia moringa na mwani ili upunguze uzito ulionao.
Unayetaka kupunguza uzito ulionao, naomba uniangalie vizuri kabisa. Hii nimeshika ni biskuti kutoka kampuni ya Jambo Food Product pale Shinyanga, ambaye ndio mdhamini wetu mkubwa. Biskuti hii nitaifungua, nitakwenda kuiwekea maji ya moto. Nadhani mnaniangalia vizuri hapa. Subiri hapo, mate yameshaanza kunitoka mdomoni, hilo nalielewa.
Naipenda sana hiyo biskuti kwa sababu inavyoyeyuka kwa haraka
Nalielewa. Biskuti yangu hii hapa. Huu ni msosi kabisa. Ukila hii unashiba kabisa. Biskuti yangu hiyo hapo, ikiingia tu kwenye maji inayeyuka, haichukui muda kwa sababu maji ni ya moto.
na tumboni ndivyo inavyofanya.
Exactly. Biskuti yangu hii hapa, ukiangalia ni kitu kitamu sana, kinaenda kutokea. Ukisha koroga hii biskuti hivi, unakuwa umeshachanganya mwani wako kama ambavyo unaona, mwani ambao ni huu wa unga, unachota kijiko kimoja kama hiki, unaweka maji kiasi hiki, unaukoroga ule mwani. Ukishakuwa umeyeyuka vizuri, unakuja kwenye swala la biskuti yako sasa. Hii inasaidia kutokula kula. Mtu akila hii anashiba kabisa.
Msosi huu una sifa nyingi sana. Wakati mwili unahitaji chakula, imefika ile saa 7 unakimbizana na chips, unakimbizana na ugali na wali. Hii husikii njaa hicho kipindi. Kwa hiyo inakaa tumboni kwa muda mrefu, wewe unaendelea kunywa maji, tena kunywa maji kwa bidii kwa sababu una detox mwili.
Kuna wale watu ambao hawakunywagi maji, kiboko yake ni hii hapa.
Yes, hii hapa utakunywa maji sana.
Anapokula hiki kitu jamani, unakunywa maji mpaka unasaulika. Hii ni kijiko kimoja ambacho ni cha unga. Kwa sababu niliwahi kurekodi hivyo akanichamba. Kijiko kimoja mbona umeweka mengi? Hii ni kijiko kimoja tu cha unga. Unakikoroga kwenye maji yako ya moto, ukimaliza unaweka hapo kando, unatengeneza biskuti yako, ukimaliza unakuja hapa.
Kijiko kimoja cha unga wa mwani. Unapata glasi nzima ya gel ya mwani.
Yaani ukila hii unabaki wewe ni kunywa maji kwa siku nzima. Tayari hapa ndani unaenda kutox kwa sababu unatumia hii, unatumia na moringa, aidha ya kidonge au ya unga. Ni wewe. Kama una uwezo wa kutumia ya unga unaichanganya hapa hapa ndani kijiko kimoja cha chai. Kwa hiyo unakoroga, unakula hii ya. Mbona na mate yananitoka?
Kwani utakula hapa hapa kwani?
Kwa sababu naitamani kuila.
Tugawe mara mbili.
Hii ninakula asubuhi na yani sili chochote mpaka usiku. Hii hapa.
Flat tummy.
Jesus Christ. Hii inakutosha wewe. Sio wewe uliyekoroga, nimekoroga mimi. Hii itanisubiri. Okay, mtazamaji umeona nilichokifanya hapa. Kwa hiyo wewe ambaye una mwili umeshaambiwa unatakiwa upungue, una mafuta mengi, sio mrefu, unatakiwa utoe mafuta yaliyozunguka ini. Tumia mwani iliyochanganywa na biskuti. Na sio lazima uchanganye biskuti vile vile.
Sio lazima.
Unaweza ukaikoroga tu kwa ikiwa kwenye staili hii ukala. Watu wengi mwani inawashinda. Unajua ni kwa nini Subi? Ni kwa sababu ina shombo. Sasa mwani yetu tumeiweka viungo. Ni tamu kuitumia, ni rahisi kuitumia. Unachota tu unakoroga kwenye maji, wewe kazi yako ni kula.
Haikinaishi. Utakula kama chakula cha kawaida, kama unavyokunywa mtori.
Exactly. Okay, mtazamaji unayetufuatilia, kumbuka kwamba mdhamini wetu ni Jambo. Sasa tupate tangazo kutoka Jambo ili nimalizie kula.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi.
Baridi au joto, zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Mimi nimemaliza kula, yaani nakula mimi unameza mate wewe. Ninakuona kabisa jinsi ambavyo unameza mate. Kwa hiyo products zetu zinakwenda nchi yoyote. Unayetufuatilia na una ndugu yako yuko Marekani, anaweza kupata product kutoka kwetu. Lakini tunawashukuru sana walioko nje. Wamekuwa wakiwapa namba walioko Tanzania watupigie ili wapate bidhaa zetu.
Ajabu sana.
Kwa hiyo wewe uko Tanzania na unaona kipindi hiki, mwambie na mwenzio kwamba kule kuna watu wanasaidia tezi dume, wanasaidia sukari, wanasaidia kongosho, wanasaidia pressure, wanasaidia sana vidonda vya tumbo, wanasaidia kwa kiasi kikubwa sana bawasili. Siku 3 tu ule uvimbe unakuwa umerudi na umepona, unakunywa ndani, unatoa ile iliyoko ndani. Lakini wanasaidia kurudisha kumbukumbu, wanasaidia kunenepesha mtoto ambaye hapendi kula, mzee ambaye ameshazeeka hali vizuri, lakini yule ambaye hapati haja kubwa vizuri tunamsaidia. Wewe mwenye shida ya tezi dume, tayari umeambiwa tezi dume yako unatakiwa kufanyia operation. Kabla hujaenda kula kisu, hebu tupigie. Baada ya wiki 3 uende ukapime tena kabla hujala kisu. Alafu kama tezi dume yako haitoisha, inabidi aende amchanganye na Mungu katikati. Na kwa wale ambao wameshafanyiwa na imerudi, watupigie. Hupati mtoto, umeolewa, unatamani kuitwa mama, hujapata mtoto, my dear, tupigie. Lakini wewe ambaye unapata shida kwenye maeneo yako ya haja ndogo, zile zinaitwa nini darling?
Fungus.
Kuna fungus, kuna UTI, kuna zile vimbe kama sundosundo, wewe tupigie.
UTI. Sundo sundo.
Wewe mwenye sura yako ambaye huwezi kufanya makeup ukapendeza kama Flora, sundosundo zimekujia sura, tupigie, tunakuondolea siku moja, ndani ya siku 3 unakuwa umepona. Wewe mwenye ngozi ya mafuta, hakuna unachopaka kikakaa vizuri kwenye ngozi yako, tupigie.
Tupige.
Wewe mwenye ngozi kavu ambaye unaenda kuzeeka, unajua ngozi kavu tunazeekaga mapema sana, wrinkles ni nje nje.
Wrinkles ziko nje nje.
Kabla hujaenda kupata zile wrinkles, my dear, tupigie.
Pigie.
Wewe mwenye makovu ambayo makovu yako yako usoni baada ya kupona chunusi, tupigie. Tuna vitu vinaitwa kifutio, tuna
Anti wrinkles. Hey! Habari ya mjini, anti wrinkles. Usisahau mama.
sema.
Hiyo kitu imenifanya nina confidence. Nilikuwa siwezi kutembea bila kuweka foundation kwenye uso wangu. Kila siku naweka puchi, kila siku. Ikiisha natamani nisiende kazini. Ni lazima nizurure hata na hijabu nikaitafute. Lakini siku hizi kwa kupitia kifutio na anti wrinkles, si yani foundation bye bye.
Ngoja niwaambie. Anti wrinkles unatakiwa uwe na kamuda kakujiandaa.
Yes.
Unaipaka usoni, unapaka mpaka maeneo yako ya shingo. Wanawake wengi tunazeeka shingo.
Yes, yes.
Na mimi nachukiaga sana napokutana na mtu anashikashika shingo yake. Mwanamke hapa ndo dalili ya kwanza. Kwa hiyo unapata kile ile anti wrinkles, unaipaka. Yenyewe inalanda kama maski.
Yes.
Unakaa nayo dakika 20 then unanawa. Kwanza unaisikia inachoma choma alafu inakuwa ya baridi.
Kama ina mint.
Kwa hiyo tupigie simu ili tuweze kukuhudumia. Tunaendelea kuwashukuru wale ambao mnamsaidia Mage. Mage anaendelea vizuri japokuwa ametolewa maji lita 30, lakini bado ukimwangalia tumbo lake ni kubwa. Hivi unaweza, alinitoa machozi.
Bado kubwa, bado kubwa. Yes, nilikuwepo.
Aliniambia, nilimwambia Mage tuwatafute ndugu zako. Akaniambia mami, hamna shida utanunulia jeneza. Nilikoma. Nilimwambia Mage tulia tu hapa. Ya, mtazamaji wangu huyu ni Mage. Mage ameshatolewa maji. Kama unavyoliona tumbo lake ni kwamba ametolewa maji. Lita ngapi ametolewa Mage?
Lita 30.
Hebu fikiria ndoo ya lita 10 kuibeba kutembea nayo zaidi ya nusu kilomita, huwezi. Huwezi, lita 10 tu. Lakini Mage inafika mahali anatembea na lita 30 mpaka lita 40 kwenye tumbo lake. Hii ni kitu ambayo kila mmoja anashangaa. Kuna wakati mwingine tunakosa hela, Mage anatembea na maji hayo tumboni yanaongezeka yanaongezeka mpaka anafika lita 40. Anafika mahali miguu inavimba, hawezi kabisa kutembea. Lakini yote bado ni mateso ambayo anayapitia Mage. Mage, pole.
Asante mama.
Kuna baadhi ya watu ambao wamekuchangia, una kipi cha kuambia?
Natoa shukrani, Mwenyezi Mungu awabariki, waendelee kuwa na moyo wa kujitolea. Familia yangu imeshanitenga. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Hata kwa hatua nilionayo hapa sasa hivi, namshukuru Dr. Flora. Ananipigania. Kuna kipindi tumbo linajaa.
Pole Mage, pole pole Mage, nilikwambia hivi, hautokufa Mage, utaishi, utaishi. Tutaendelea kufanyia maombi, watu wanakufanyia maombi Mage, hawawezi kukutenga, hata kama familia yako imekutenga Mage, lakini kuna watu bado wanawiwa kukusaidia. Sawa Mage? Mage yuko nasi bado, sina pa kumpeleka tamaa. Msiniachie mimi peke yangu, siwezi. Nampenda Mage, na Mage ni dada mwenye nidhamu sana, ni dada mwenye shukrani sana, ni dada anayejituma akiwa mzima. Yaani Mage anafanya kila kitu, lakini akishazidiwa maji hata kanisani hawezi kwenda. Kwa hiyo ninaomba sana tumsaidie Mage, tuendelee kumpigania. Najua kuna sababu, hata kama kuna mtu amemchezea, najua ipo mwisho. Mungu anasamehe na Mungu anafanya. Hivi Mage, kwenye maisha yako unakumbuka kuna mtu uliwahi kumkosea?
Binadamu hamna mtu aliyekamilika. Yaweza kuwa labda nimemkosea mtu bila kujua. Naomba tu kwa Mwenyezi Mungu anisamehe. Sio kwa mateso anayoyapitia, ni mateso magumu sana na ni makali na ni mazito.
Mage, pole.
Asante.
Tutaendelea kupigania afya yako. Ngoja tufanye hicho kipimo ambacho daktari amesema, tuone tena nini kitatokea. Sawa.
Ndio mama.
Hivi kwenye hospitali ya yule mama Msamaria walikufanyia operation ya nini?
Ya hernia.
Kulikuwa kuna hernia kweli?
Alisema palikuwa pameachia kwa ndani.
Kila kitu tunajaribu. Walifanya operation ya hernia, umekutumia dawa za TB, umetumia dawa nyingi sana. DDF Herbal Clinic tumepambana na Mage sana, lakini yote kwa yote tunasema bado hatujakata tamaa. Japo kuna kipindi kinafika mimi nakata tamaa kabisa. Najiuliza nifanye nini, nimpeleke Mage wapi? Msidhani ni kazi rahisi kukaa na mgonjwa kama Mage zaidi ya miaka 6. Sio kazi rahisi, ni ngumu, ni ngumu. Kwa hiyo naomba sana kila mtu kwa imani yake amwombee Mage, kila mtu kwa dini yake amwombee Mage. Mage anapitia kipindi kigumu ambacho mimi mwenyewe hilo tumbo lake linapofika kwenda kutolewa maji lita 6, lita 20 na kitu mpaka 40, nikimwangalia nashindwa nianzie wapi. Chochote nilicho nacho lazima nikitoe, Mage aende akafanywe, akaondolewe maji. Nawashukuru sana mnaomsaidia Mage. Sina cha kuwalipa, lakini nasema Mwenyezi Mungu tu atawarejeshea. Umeshakunywa chai?
Ndio mami, nimekunywa.
Ule matunda.
Asante mama.
Ule mboga za majani,
Ndio.
kunywa Miracle Uji.
Ndio.
Kwa hiyo Mage unamuona hapo tumbo lake bado ni kubwa. Mi kubeba ndoo ya lita 10 ya maji nitoke nayo hapa mpaka pale barabarani siwezi. Lakini Mage anatembea na zaidi ya lita 40 kwenye tumbo lake, na sio mwaka mmoja, zaidi ya miaka 6. Tuombe sana. Ukiona familia yako hakuna matatizo, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Mshukuru Mungu.
Sina la ziada, tukutane tena juma lijalo nikiwa na Subira hapa, bila kusahau kuna kale nisiko kapenda. Nisichokipenda mimi leo, Flora, mimi fundi, jina la fundi. Japo sio mafundi wote, msije mkanivamia, lakini jina la fundi limeharibu majina ya mafundi wote. Awe ni fundi wa nguo, awe ni fundi wa ujenzi, awe ni fundi gari, awe ni fundi baiskeli, awe wa kuchomelea, fundi, fundi. Kwa nini kuna baadhi ya mafundi mnaharibu jina la fundi? Ukipeleka nguo kwa fundi bila kugombana naye upewi.
Upewe.
Ni mafundi wachache sana. Mpe kazi ya ujenzi fundi bila kugombana naye kazi haiishi. Fundi wa gari, fundi, fundi, fundi wa gari, fundi wa gari atachukua kile chako atakuwekea kibovu.
Nani huyo? Huyo ni nani? Fundi. Huyo ni nani? Ta fundi.
Fundi, msiharibu jina la fundi kwa sababu sio mafundi wote. Hicho kitu sikipendi. Hupendi nini shoga?
Mimi nisichokipenda kwa kweli, sisi wamama wahangaikaji, watafutaji. Kuna rafiki yangu mmoja jana alinipigia story moja nikakasirika sana. Marios, angalizo, ukimwona mwanaume anapenda kuingia nyumbani kwako mara kwa mara, hakupeleki kwake, na mwisho wa siku anahamia na lile begi la mgongoni, maana anajua mwisho wa siku ataondoka na sanduku. Mario, mmeongezeka, vijana fanyeni kazi. Unajidai kumbebea mama pochi. Unajua anabebaga pochi, eh? Anakufungulia mlango wa gari. Mlango wa gari anaofungua ni gari yako mwenyewe.
Na wakati mwingine anasepa nayo
Anatoa maupendo. Anatoa maupendo, anaongeza maujuzi na maufundi. Wamama fungukeni, hawa vijana wanawamaliza. Ndio maana wamama wengi wanakufa na pressure siku hizi, maanake mwisho wa siku Mario anasepa, na akisepa anaenda kwa bebi wake anayempenda kwa moyo mmoja. Kule kwa mama anachuma, kwa mshangazi anachuma, anapeleka kwa bebe wake.
kwa mshangazi anaondoka.
Sasa kuna huyo mmoja akahamia kwa huyo shoga. Yule mama ana pressure saa hizi, maana kila akienda pochi nimempelekea mama mkwe. Yaani mama mkwe wako anapenda, kumbe kampelekea bebe wake. Akija, mbona hizi shuka sizioni? Mtoto anamhamisha kwa mshangazi vitu kidogo kidogo. Jamani, hicho kitu sikipendi. Na vijana sasa hivi mko wengi, unamtapeli mtu hadi gari jamani. Hicho kitu
Mario baby wanaitwa kwa wana majina mengi mengi. Kina mama sisi tunaita Ben 10, sisi mashangazi.
Kibenteni. Sisi ni mashangazi.
Yaani aliyetuita mashangazi alituweza. Thank you very much, Subi. Tukutane tena kipindi kijacho juma lijalo, bila kusahau thanks very much Jambo Product kutoka kule Shinyanga, mnafanya tunang'ara kabisa. Wewe unayetaka kudhamini kipindi chetu, unataka tukutangazie bidhaa zako, tutangaze biashara yako, unauza chochote, tupigie ili tukutangazie biashara yako kwa bei ndogo, ili na wewe uweze kutoboa kama mimi ambavyo natoboa na bidhaa yangu ya Nifo Miracle Uji inayokwenda kubadilisha kabisa maisha yako na maisha ya familia yako. Bye bye.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.